Neema.
Abe.
Habari?
Safi. Shikamoo Makaniki.
Usinisalimie hivyo Neema. Unataka kuninyima nini? Kuna salamu nyingi sana. Unaweza ukanisalimia mambo. Tuachane na hayo. Neema. Vipi kuhusu jibu langu? Mbona umekuwa ukinizungusha sana? Afu kingine, Neema, mimi nakupenda sana. Moyo wangu unaumia ninapokuwa mbali na wewe Neema. Neema, natarajia siku ya leo utakuwa na maneno mazuri ya kuniambia.
Siwezi kuwa na wewe Makaniki, lakini kingine wewe umri wako ni mkubwa kuliko wa kwangu. Afu pia hapa kijijini kwetu mbona kuna wanawake wengi wengine ambao wana umri sawa na kwako. Eh? Naomba tu kwa hili unisamee sana. Siwezi kuwa na mahusiano na wewe na kuheshimu kama baba yangu.
Neema, wahenga walisema ganda la mwala jana chungu kaona kivuno. Unajua limaanisha nini?
Siwezi shindana na wewe, nanyosha mikono juu, basi shindana na Mungu. Siwezi pigana na wewe, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu. Oh, pigana na Mungu. Karibu baba.
Ah, samahani mama, Nurati nimemkuta?
Hapana, Nurati hayupo, ametoka.
Sawa. Nilikuwa na mzigo wake. Ah, samahani. Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Ongea, nakusikiliza.
Samahani lakini. Ah, mama, mimi Nurati nampenda sana.
Hapana.
Watu kama sisi tunajua kulea. Na kwa hapa kijijini kuna mabinti kama wewe wanatamani kuwa na mimi, lakini hawajaipata fursa kama hii. Neema, kama ni hela niambie nikupe. Hela ninazo.
Makaniki, asante sana kwa pesa yako na kwa ukarimu wako. Lakini Makaniki, mimi sihitaji pesa, sawa? Na sikuhitaji wewe pia. Ila kama ukihitaji ushauri kuhusu kuwa na dada mwingine nikusaidie, nitakusaidia, ila sihitaji kuwa na wewe, sawa Makaniki? Naomba tu nizamu yangu mimi na wewe ibaki pale pale, sawa?
Na nimejaribu kuongea naye mara kadhaa, lakini amekuwa ni mtu ambaye haonyeshi ushirikiano wote. Nikaona labda nije kwako nifikishe hizi hisia zangu, huenda ukimwambia yeye atanielewa.
Unasema? Yaani hisia. Yaani hisia zako wewe mimi ndo nizifikishe kwa mwanangu. Mimi ni mama. Huoni kama unanitukana? Hivi watoto wa siku hizi mkoje?
Hapana mama, sio kwa nia mbaya.
Usijisahaulishe, mimi ni mama yake. Unatakiwa wewe mwenyewe ukamtafute, umuelezee hizo shida zako. Jana mzee hizi siku sijui vilibati.
Nimeamini kweli riziki ya mbwa iko miguuni kwake. Tunakwenda kutafuta riziki, tumekutana na riziki.
Hapo hapo mimi kwenye upande wa mbwa nitoe. Riziki la mbwa mimi sina. Nachokiamini riziki langu Ninalo mimi. Juhudi zangu na kujituma ndio riziki langu napolipata. Sikia nikwambie ndugu yangu. Maisha yendi hivyo unavyofikiria wewe Kanyangu. Hapa ni mapanda njia. Hiyo ni pesa na kile pale ni chungu. Hivi umepewa akili ya kujiongeza, kunyambua na kuchambua zuri na baya. Ndugu yangu, jiongeze basi. Hii pesa si ya halali. Hii ni michezo ya watu.
Unaona hii kanga mwanangu? Huu ni mzigo wako.
Kanga nzuri hii mamdogo. Yaani kakali hadi raha. Imetoka kwa nani?
Kuna kijana hivi alikuja, ana ndevu hivi, mwembamba, mrefu.
Kwani unapenda kupokea vitu kwa watu usio wajua?
Kwani wewe ulishanipa orodha ya watu wako kwamba nani akija hapa nimpokee, nani akija hapa nisimpokee?
Hata kama mama mdogo, ipo siku kuna mtu atakuja hapa atakuletea hata sumu na utahifadhi kwa ajili ya kuja kunipa.
Toka asubuhi sijatia kitu chochote tumboni. Siwezi kuacha hii pesa.
Unajua Kanyangu, usiwe mbishi kuelewa ndugu yangu. Sawa, huko kote tumetoka wanajua mimi na wewe ni watu wa karibu sana. Leo hii wewe akikukuta kukukuta, lawama zitakuja kwangu mimi na kukataza Kanyangu. Usifanye hivyo. Na kitu kingine, wamepita ngapi hapa?
Mimi naenda kuchukua hii pesa.
Hebu acha basi.
Hebu niache bana.
Agaya.
We! Shikamo.
Unakimbia kwenda wapi?
Nakimbia kwenda nyumbani.
Kimbizacho?
Na nusuru roho yangu.
Sasa basi.
Kwani yule sio mtu?
Yaani yule kaka ningejua ndo aliyeleta hii kanga, wala nisingeipokea. Hatakiwi kabisa kuja hapa na akakwambia kingine chochote kunuhusu mimi wala kukuhusu hata wewe. Asikaribiane na hii familia.
Kwani kuna tatizo gani?
Kwanza subiri mamdogo.
Mama John. Mimi naenda shamba mara moja mke wangu.
Sawa mama wangu, mimi nakutakia kazi njema. Mwenyezi Mungu akutangulie huko kazini kwako.
Amina. John uko wapi? Mbona ng'ombe hajafungulia?
John, kwani umesahau kikao cha juzi mume wangu cha serikali za mitaa kuhusu watoto kuwapeleka shule? John nimempeleka shule mume wangu.
Umempeleka shule?
Ndiyo mume wangu.
Kwa idhini ya nani?
Mume wangu, kwani haukuwepo wewe kwenye kikao?
Nilikuwepo kwenye kikao.
Mume wangu, John ameshakuwa, anahitaji elimu yake ya msingi. Sisi hatujasoma na mwenetu asisome.
Kwa maana kama sisi hatujasoma hatuna elimu, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Hatuna akili?
Mume wangu, sijamaanisha hivyo. Mtoto anahitaji asome ili baadaye aje atusaidie sisi wazazi.
Hatusaidii kitu gani? Ni wangapi watoto waliosoma, watoto wa majirani hapa mwenyewe unawaona kabisa? Mama John, mtoto wa Mzee Juma, wana elimu yao, hawana lolote, hawana hata kazi.
Nadhani umeshuhudia kilichomkuta mwenzako. Ole wako ufungue mdomo wako na kumwambia mtu yoyote. Nitakachokufanya ni mara mbili ya kile ulichokiona.
Tusigombane kwa sababu ya swala la elimu. Mwanetu ameshakuwa anahitaji kupata elimu yake ya msingi. Kwani hapa nyumbani akikaa anafanya kitu gani? Si bora aende shule lakini. Wewe unaona wale mtoto anavyokuwa amekaa tu hapa. Watu wa majirani wanaenda mashuleni. Mwanetu amekaa tu hapa kweli jamani?
Ng'ombe chilolaga umwana one iza aha mara moja na tota kushindana no bebe. Na nitaka umwana one wiza aha. Yani oleni chora mihayo bebe. Oleni elewa.
Bazunguka basomi behe nahe. Pyawo soko yambaga basomi bana hela kiroro ya. Baba yangu hajasoma, mama hajasoma, bibi hajasoma, ng'ombe nyingi. Hela tunazo. Kuna siku gani umeomba hela nugo hela ndu? Ubega heno uri hena he. Ogaya kwake.
Mimi mwanangu atasoma. Kama ng'ombe mimi nitafungua, kupika nitapika, kila kitu nitakuandalia. Mwanangu mimi nataka asome.
Nakwambia hivi mwanangu sitaki aende shule. Naleta kwa mwana ona atime, naacha kwa mashamba na nsangali wa afi ng'ombe chilolaga. Iha naliomba.
Mimi mwanangu anasoma.
Uliomba kinehe?
Amna.
Taka robo jinga. Naleta kwa mwana niza.
Mwenyezi Mungu, naomba ninusuru mimi mja wako. Tizama, nimeingia kwenye mtihani mzito sana. Lakini Kanyangu nilimkataza, hakutaka kunisikia. Nimemzuia kabisa, kamwambia Kanyangu hili ni tego. Kanyangu hakutaka kunisikia, anapata maamuzi yake yeye. Nitafanya nini mimi? Ndugu zake ndawajibu nini? Naanzia wapi mimi? E Mungu, maisha yangu yenyewe mimi ni matatizo, e Mungu. Bado niingie kwenye matatizo mengine, e Mungu. Naomba ninusuru mimi, e Mungu. Simama na mimi. Simama na mimi, Mungu. Simama na mimi. Simama na mimi.
Mbona nimekuta huko kwenye dimbwi la majonzi? Kulikoni?
Hapana ndugu yangu. Si unajua naishi peke yangu, sina msaidizi nyumbani. Kabla wewe kufika, nilikuwa jikoni nikijaribu kupuliza puliza moto. Je, tena moshi wa kuni ndugu yangu uko umeniingia machoni. Mimi niko sawa.
Tuachane na hayo. Na siku tatu sasa hivi sijamtia kakaangu Kanyangu machoni. Na natambua fika ya kwamba wewe na kakaangu Kanyangu ni mabest sana, ni marafiki. Yaani kama pete na kidole. Na ndio maana nimekuja kwako kuulizia.
Tupo bwana Mkolosai.
Asante sana bwana Simoni. Maguta gamva. Likulia tiliandele. Lyako na migo. Tingina ka.
Adogo. Chene ngoi.
Ah, Yako migongo.
Yago migongo.
Botana migongo. Shingi shaka pyu.
Iye. Hey.
Kipindi shine si tulikuwaga bado wadogo. Kipindi zile za balungwa ichana mwana tole.
Nangwani tolango.
Nilikuwaga mdogo sana kipindi kile.
Oh, ehe. Ulipo
Asante sana. Vipi? Mbona kimya kimya na umejinamia peke yako hapa mlangoni, shemeji, mtoto yule kadogo kale kajoni kale. Unaona eh? Kila kitu umetekeleza kabisa. Mimi nahisi shemeji kwa sababu leo ni Jumatatu, shemeji na mtoto wake shule wamepelekana.
Shule?
Ndio.
Yaani mimi masuala ya shule nyumbani kwangu hayapo hata kidogo. Tena sitaki hata kusikia swala la shule. Mimi sijasoma, baba hajasoma, mama hajasoma.
Simoni, acha uzamani. Acha miaka ya 1000. Hii ni miaka ya 2000 na mambo yamebadilika, ni utandawazi sasa hivi. Elimu ndo kila kitu. Kama unakumbuka, tulipewa mifano kabisa. Mnamwona kama rais alisomeshwa na wazazi wake. Mbunge tuliye naye alisomeshwa na wazazi wake. Haya, hata udiwani alisomeshwa na wazazi wake. Haya, wewe unategemea sasa ukoo wako wote. Kwa mfano wewe ukoo wenu, yani tumbo lenu ile wote hakuna hata mwenye elimu hata mmoja. Na unataka tumbo lako lote asipatikane hata mwenye elimu. Uone uzamani huo ndugu yangu wewe. Amka.
Mkolosai. Mkolosai.
Kukosea kuwaza kwangu kwa sababu Kanyangu ni mtu wangu wa karibu sana. Muda mwingi huwa nakuwa naye. Ni wiki sijaonana naye.
Sawa kaka Zungu. Acha mimi niende.
Sawa. Nikutakia safari njema.
Asante ndugu yangu Kazungu.
Sawa.
Ndio. Ndicho kilichokuleta nyumbani kwangu, si ndio? Wewe si una watoto?
Sina mtoto mimi, bado sijabahatika.
Nenda katafute mwanamke, oa, zaa, peleka mtoto wako shule. Sio kuniletea habari za kunishawishi mimi mwanangu aende shule. Utakuja kukamua wewe, utakuja kuona unachoma ng'ombe zangu sindano wewe.
Mimi ni kijana mstaarabu kwenye hiki kijiji cha namba 6 Igunga. Mstaarabu haswa, na masuala ya elimu mimi kichwani hayapo. Lakini najaribu tu kile tulichofundishwa ni kufundisha naye ndugu yangu ambaye hujayashika. Kuna kitu pale. Mimi nilielewa kuna kitu. Kwa sababu hata walimu wanaofundisha watoto wetu sawa na wenyewe walisomeshwa na wanapata mshahara. Kwani wewe hautaki kuja kupata mshahara kutoka kwa mtoto wako? Au utaendelea haya? Wewe una ng'ombe, sikatai. Ng'ombe unazo tena nyingi tu. Angalia maisha unaoishi sasa. Yaani unaishi kama maskini. Ng'ombe unazo, umeshindwa hata kujenga nyumba. Yaani unaishi kimaskini maskini tu. Ng'ombe una sasa unafaidika nini? Lakini mtoto ukisomesha akakua, atakuwa na upeo. Mwisho siku utakuja ubomoe ili banda lako. Ushushe bonge la mjengo. Toa usukuma, enjagobo usukuma huko.
Makuta kamva, hotingina. Wewe ndio unamjaza mke wangu upumbavu. Alafu wewe ndio umeshiriki mke wangu kumwambia mwanangu aende shule. Mkolosai nyanyuka. Nyanyuka.
Lakini
nakwambia ondoka nyumbani kwangu. Wewe ndio unamjaza mke wangu ujinga wa kuniletea amri nyingine ambayo sihitaji nyumbani kwangu.
Nakwelaga sana wakubita na migongo. Mtoto wa mizimu.
Mkolosai jagashi, ulinipegela kelele.
Najua una maamuzi kwenye familia.
Nenda.
Haya.
Nalikwela jaga.
Sawa.
Ningelaga mzee.
Haya ndo mayo mzee.
Nani maswala ga shule hangwanuwe bana. Afiki bunge monya mpumbavu.
Tifa, mambo?
Poa, mambo.
Poa, za siku mbili tatu.
Salama rafiki yangu, umependeza. Asubuhi unaenda wapi?
Yaani mguu unavyoona hivi. Nilikuwa nakuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwenu.
Wacha ndio tushaonana, niambie.
Hivi na taarifa yote hapa kijijini?
Taarifa? Taarifa gani?
Hivi unajua Kanyango kapotea?
Amepotea?
Ndiyo, tena kapotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Na mpaka sasa hakuna mtu yoyote anayejua habari zake kwamba yuko wapi.
Eliza, hivi una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo.
Asante kwa taarifa. Mimi naenda.
Kazungu. Toka nje na shida na wewe.
Mjomba Makaniki, karibu.
Mbona unanikimbia kimbia?
Aku, unaonekana umetembea mbali mrefu. Hivyo nikajua una kiu ya maji. Bwana, karibu maji.
Sina haja na maji yako. Nina mazungumzo na wewe.
Zezu, mbona unalia?
Hauna habari kwamba kakangu amepotea?
Nimesikia, ndo maana nimekuja.
Basi ndio hivyo, kama ulivyosikia ndio hivyo hivyo.
Umejaribu kumtafuta?
Ndio, nimemtafuta kijiji kizima, hadi kwa rafiki yake yule Kazungu, hayupo.
Yule kaka Kazungu kaniambia na wiki sasa hivi hajalala naye.
Pole sana. Chochote kinachotokea huwa ni mipango ya Mungu. Na kama Mungu hajapanga, basi kaka atarudi Zezu. Na kingine, mimi sipendi kukuona ukiwa katika hii hali ya huzuni Zezu. Nikikuona hivyo hata mimi nahuzunika, nakosa amani. Napenda kuona ukiwa na furaha. Na mimi moyo wangu unakuwa na furaha. Basi Zezu, inuka twende ndani.
Kuna jambo moja tu nataka ulifanye. Kuna binti mmoja anaitwa Neema katika hiki kijiji. Nadhani unamfahamu.
Ndio Makaniki, namfahamu.
Ni binti mrembo sana. Sana.
Naomba tu izamu yangu mimi na wewe ibaki pale pale, sawa?
Najua kuna vijana wameteka akili yako. Na ndio maana umenikataa. Sasa basi, mimi ndo Makaniki mwenyewe. Tutaona. Ametokea kuteka hisia zangu. Sasa na kukabidhi hili jukumu ulivae kama la kwako. Fanya mbinu zako zote unazojua. Pambana kadiri ya uwezo wako. Uhakikishe namweka katika himaya yangu. Ole wako ushindwe hiki nilichokuagiza.
Yaani Eliza, kati ya vitu ambavyo unakosea, yaani kabisa unaweza kukaa hata wiki nzima ya kwanza ya pili hujaja hata kunitembelea kwangu. Ina maana umepunguza upendo siku hizi eh?
Robi, sio kwamba mimi sipendi kuja kwako. Kila nikija sikukuti, unategemea mimi nifanyaje?
Sema tu uwe na akili. Nipende, unijali alafu unitunze. Ukizingatia nidhamu kwenye mapenzi kila kitu kinaenda sawa.
Sema wewe unachonifanyia, mimi sijapenda. Kila nikikutumia message hunijibu, nikikupigia hunipokei. Sijui mimi nifanyaje.
Nadhani unanijua vizuri sana. Utanitambua mimi ni nani. Mimi ndo Makaniki mwenyewe.
Aha. Sasa nimeamini. Kumbe hakuna mkate kwenye chai. Hofu, kumbe hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na usije kudharau miguu ya kuku hiyo, na imebeba nyama. Mimi kama miguu ya kuku imebeba nyama za mjomba. Tamfanya jukumu lake. Mbona simple tu. Kumtongozea. Naishi milele. Tafanya hivyo.
Jamani, asante.
Mwanamke ni nyumba. Kama jinsi ilivyo nyumba ni choo. Sawa eh? Mwanamke mazingira. Umependeza mwenyewe mama yangu. Na karangi kako kama chocolate flavor. Unajua kwenye kijiji hiki hakuna mwanamke mzuri na mrembo kama wewe. Hakika we ni mzuri.
Sawa eh? Na nikirejea kwenye Biblia wanasema kwamba kuna zile mbegu ambazo zimedondokea pabaya kwenye miba.
Jamani.
Yaani wewe Neema umedondokea kwenye miba, yaani kutoka huku sio sehemu yako mamangu. Yaani umedondokea pabaya. Kijijini hapa upepo mbaya, vumbi, ukurutu, magambala, mapunye, kuna kile na kitu hapa eh. Lakini sio mbaya, wewe ndio kivutio chetu. Tukikuona tu basi tunafarijika. Nisemeze maneno. Neema, wakati nakuja sasa
Zezo, mimi vyombo nishamaliza kuosha, nimekubakizia sufuria moja na nimeliloweka. Talimalizia, mimi naenda nyumbani niwahi.
Haina shida. Tamalizia.
Eti. Bye.
wanakijiji wabaya, nikapata ajali, nikakanyaga nya fyuta, nikatua ubongo wa nyuma midogo blangata. Wakati ndio nafikiria, nikasikia kwa mtu anazungumza kwa pembeni. Tena anazungumza maneno ya mahaba. Kuna mtu ambaye anampenda tena kwa dhati. Umeshanyewa vile? Ehe. Nikasema ni nani anayependwa? Kwamba oh, nampenda, nitamuoa, nitamheshimisha hapa kijijini, nitafanya harusi kubwa, ndoa kubwa ambayo haijawahi kutokea. Hapa kijijini tumezoea kuona ndoa za kupigiana ngoma ndo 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 ndo. Umeshanyelewa? Ndoa hii sasa hivi ni ndoa yenye heshima. Kushoto Johnson Sound, kulia Kichomi Sound.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu.
Wa kutoka Nairobi, wewe ndo wa kutoka Nairobi.
Nisamehe mume wangu, naomba tu unisamehe.
Au sio? Hapa ni kanisani.
Hapana mume wangu, naomba tu nisamehe, sitarudia tena.
Hivi unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Sasa sikia, na huu muda natoka hapa namfuata bwana wako. Bwana wako kama umesahau, nimempokea mimi namba 6, naishi kwenye nyumba yangu ya ulisi. Eliza. Eliza, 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 Eliza. Kweli nimegundua bora mfadhili mbuzi utakula hata mchuzi kuliko mwanadamu ana mauzi. Mapenzi yanauma mke wangu mimi.
Familia hii inakwenda kuheshimika sasa. Unapendwa wewe. Kuna wanawake mna nyota nyinyi. Wanawake wengine wanazililia kila siku waganga kwa sangoma kupigwa ramli, mpa shida ni nini? Lakini wewe bahati zinakuja zenyewe. Sema alhamdulillah.
Nani huyo kwani? Ni nani unayemzungumzia?
Unataka kumjua? Sema su. Sema su.
Su.
Sema su.
Su.
So dakta. Nimeipenda hiyo. Si mwingine, Anko Makaniki na makaniki yake. Si asubuhi, si mchana. Anavaa koti la suti kama mbunge. Na hakuna bunge humu kijijini.
Stop. Tena naomba tuheshimiane, umenielewa? Tuheshimiane kabisa. Yaani kumbe wewe ni mtu mzima ovyo eti. Umetoka kule kote na miguu yako kan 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 kan. Unakuja kuniambia ambia, kumbe unakuja kuongelewa Anko Makaniki.
Ehe. Afadhali nimekuona utoso. Hivi wewe aliyekuagiza utoke huko na hiyo miguu yako membamba uje uniletee hichi kijikanga ni nani?
Ah, mbona umeanza kwa ukali hivyo? No? Tungeanza na salamu kwanza. Mambo vipi?
Sihitaji salamu yako. Sijui unanisikiliza vizuri? Hivi nataka nikuulize, unamtaka na mamangu mdogo, si ndio? Maana ungekuwa unanitaka mimi nishakwambia sikutaki. Kilichokufanya ulete hii kanga nyumbani umpe mamangu mdogo ni nini? Au na yeye unamtaka?
Nurati, mimi naona leo huko sawa. Maana siku hazilingani kama tu vidole vya mikono. Labda siku nyingine unaweza ukawa uko sawa. Lakini mimi kuleta hiyo kanga kwa mama yako mdogo sikuwa na nia mbaya, nilikuwa nataka nikuonyeshe tu jinsi gani ninavyokujali na kukupenda. Kwa hiyo kama nitakuwa nimekosea unisamehe kwenye hilo.
Sikuhitaji na wala sikutaki. Na hivi vizawadi vyako tunafikiri umeambiwa nyumbani tuna msiba, tunahitaji sare za msiba. Sihitaji tena kuona unaleta nyumbani kwetu chochote. Na nikikuona hiyo miguu yako inakanyaga nyumbani kwetu, nitakachokuja kukufanya.
Haya basi. Unasikia? Urafiki sijui undugu sijui unini, hapo wote na uvunja. Huu muda kinachoenda kumtokea bwana wako, atakuja kusimulia, atakuja kuhadisie. Naona kumbe uko wenu unarana eh? Uko umelaniwa huo. Uko wenu akina Mwita umelaniwa. Umelaniwa. Eliza, asante.
Chineke.
Wewe naona una kazi za kufanya, si ndio? Nitamwambia baba sasa hivi. Umenielewa?
Tusifikie huko.
Tusifikie huko ili iweje? Ni ukome. Nimekaa kusikiliza hapa, najua unaongelea mtu wa muhimu, najua unaongelea mtu wa maana. Kumbe unaongelea upumbavu kama mwenyewe hapa. Wewe ni mpumbavu kama upumbavu unaongelea. Toka. Sitaki.
Baba wa nini sasa? Naipenda roho yangu. Mtoto wa mwanamke mwenzio, kwa na roho ya huruma, mpambe hauawi, sio mbaya. Najua nimekushtukiza. Siku zote cha kushtukiza huwa akidakwi kinatemwa nda. Hata Manula ukimpigia shuti la kushtukiza huwa hadaki, analitema kama tonge la moto. Nikupe muda, tutaonana kwa wakati mwingine. Kaa fikiria.
Wewe mbona unalia na umechafuka namna hii? Nini tatizo?
Kaka, mume wangu Mkolosai kanipiga.
Kakupiga? Tatizo nini kilichofanya kakupiga?
Kaka, hata sijui katoka kwenye mizunguko yake huko kafikia tu kunipiga, hata sielewi.
Na ni kwa nini asingeweza kuja kuniambia mimi mwenyewe mpaka akachukua hatua kukupiga wewe? Sasa sikia mdogo wangu, wewe ingia ndani, mimi namfuata. Najua nini nitakachofanya juu yake. Unanielewa?
Sawa kaka.
Naomba unisikilize. Nikitoa mguu wangu hapa nikaurudisha nyumbani, nikiona hiyo sura yako kwenye ule mji ule, nitakuja nikufanye kitu kibaya. Mwanaume uliokosa haya wala aibu wewe, unang'ang'ania umekuwa kupe wewe. Mtu akutaki unamganda, unataka nini? Au unataka roho yangu? Niambie nikutolee nikupe uende nayo. Unataka nini kwenye maisha yangu wewe?
We Robi. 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 Kweli nimeamini shukrani ya punda siku zote ni mateke. Punda hawezi akakushukuru kwa hivi hivi tu. Asante. Ni hakuna. Ila mimi ndo nina haki ya kukwambia wewe asante. Asante kwa yote jamaa yangu. Umesahau mimi ndo nimekupokea hapa namba 6. Hata unapokaa hapo ni kwa mama yangu. Yote haujali. Wewe ndo kutembea na mke wangu.
Na
Unajua tumedumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Na sielewi lengo lako ni nini. Kila siku unaniambia naita barua, naita barua hata uleti.
Latifa. Ni kweli kwamba nitaleta barua kwenu, barua ya posa.
Mkolosai. Mimi. Yaani mimi nitoke na mke wako kweli Mkolosai? Ah bana, acha hayo mambo sasa. Mimi kweli? Hamna bana. Haiwezekani. Umeniheshimisha. Yaani wewe umenihifadhi mimi mpaka leo naheshimika namba 6. Umenifanya nimekuwa Robi Mkolosai. Yaani mimi nitoke na shemeji yangu kweli? Afu mimi na Eliza tunaheshimiana sana.
Mke wangu Eliza, Amerudi nyumbani kwao. Naona ni muda wako mzuri wa kutimiza malengo yako we na Eliza. Najua mlipanga vingi. Nakupa kibali cha kumfuata nyumbani kwao na umlete uishi naye hapa nyumbani kwetu kwenye nyumba ya urithi ya wazazi wangu mimi.
Fanya hivi, kakae na Eliza, ongea naye vizuri, fanya utafiti vizuri. Uone kama ni kweli mimi na mazoea na Eliza ya hivyo.
Robi, usikwepe. Naelewa kila kitu.
Nakumbuka mambo mazuri yanahitaji haraka. Mpaka sasa hivi najaribu kumtafuta mtu ambaye ataleta barua kwenu na nishampata. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Nitafurahi. Maana nimechoka kukaa pale nyumbani.
Kwa hiyo umechoka kuishi na baba mdogo yako?
Nimechoka kwa kweli, yani nimechoka.
Na hadi nafikia hatua ya kukwambia ujue nimechunguza na nimejionea kwa macho yangu. Yule mwanamke nampenda. Na tangu nimuoe sikuwahi kumpiga. Wewe ndio umekuwa chanzo cha kuvuruga ndoa yangu. Amani ya ndoa yangu umeivuruga Robi. Sasa sikia. Nasema asante. Wewe umeshindwa kuniambia asante kwa wema wangu wote. Basi mimi nasema asante. Asante Robi.
Mkolosai, nimeshagundua hivi vile vinakuchanganya. Hizi bangi, sigara, pombe zinakudanganya. Acha mambo ya kipumbavu wewe.
Mimi mpumbavu. Mimi mpumbavu Robi. Mimi mpumbavu Robi. Mimi mpumbavu Robi.
Hamna, nisikilize kaka. Haina haja ya ugomvi. Haya mambo ya kukaa na mimi tunazungumza na Aisha kaka. Naomba nisikilize, nisikilize, nisikilize kaka tuongee.
Naomba nisikilize. Yaani tukae wanaume tuyazungumze kwa kuninyandulia mke wangu, si ndio? Tukae wanaume tusikilizane. Tusikilizane. Ungejua mwanaume au mapenzi ya wanaume kiasi gani ungenifuata mapema. Mwanangu nilitoa mahali pale. Naomba nisikilize. Mapenzi yanauma. Mke anauma.
Sawa saba ile nyumba nilokuwa, ile nyumba si ya nyumba. Ah. Nyumba inanikumbusha mbali. Hapo mwili wangu ni wa kuosha vyombo mimi. Najua marehemu kakaangu ameniachia mtihani kweli. Haya maisha si. Na kukaa na mtoto kama huyu ni mtihani.
We, unaenda wapi? Njoo hapa. Ndio muda wa kurudi nyumbani saa hizi, si ndio hivyo? Mbona awali haukuwa hivyo? Nataka kujua umelala wapi.
Kwa rafiki yangu.
Eti kwa rafiki yangu. Toka nimekujua, ulishawahi kulala kwa rafiki yako hata mara moja? Umenigeuza zuzu, sina akili. Wewe ndio umekuwa mtu mzima. Mimi humu ndani nimegeuka kuwa mtoto. Mpaka ninafikia hatua ya kuosha vyombo.
Ah! Bwana Nkwela washe goko takuchukua basi. Ambie bwa shemeji mwita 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 mwenyewe K Malasta Kunga the Babylon.
Kawaida malasi hatunaga sifa kuongea. Afu hivi nikuulize wewe, una akili kweli?
Bwana Washe, tuna muda mwingi hatujaonana. Kulikoni Idi Amin na Nyerere tena mimi na wewe tena babu? Mimi sio Idi Amin na wewe sio Nyerere. Wewe ni Mwita, mimi ni Mkolosai. Upendo Udumu milele daima kama Wakristo.
Naomba kukuuliza wewe, ni maamuzi gani umechukua mpaka kumpiga sister yangu? Na nahitaji niweze kujua chanzo ni nini.
Dadako sijampiga.
Au unanidharau kisa sio babako akukuzaa? Jamani, angekuwa hai kakaangu akaja akayaona haya, angenionea huruma. Mbona mtihani mimi? Unataka nikiuke maagizo niliachiwa na marehemu kakaangu? Ni kwa nini lakini Latifa? Mbona anajaribu kukufanyia kila kitu? Nimekuuliza, nataka uniambie ulikuwa wapi? Najirekodi, si ndio hivyo? Sasa sikia nikwambie. Kitu usichokijua, nimeshajua kila kitu unaoyafanya na huyo mpumbavu mwenzako. Nimewaona kila kitu mlichokuwa mnakifanya. Sasa hili ni onyo. Ukirudia kwa mara nyingine wewe, hivyo vimacho vyako nakuja kuvitufua tufua wewe. Toka hapa.
Nimemgusa tu. Nikuulize kitu bwa shemeji. Una mke na huyo mwanamke wako akaingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine na ukagundua na ukawafuma. Haya, ungelikuwa wewe kama Mwita, ungefanya maamuzi gani pale?
Sasa sikia. Kawaida malazi hatunaga sifa ya kula nyama. Ila mimi mwenyewe binafsi kula nyama mtu kama wewe.
Neema. Samahani. Najua nimepeleka mpwito moyo wako. Kwanza nikutake radhi kwa sababu mara ya mwisho mimi na wewe hatukuachana vizuri. Tulikorofishana. Ukachafukwa rangi. Sura yako ikabadilika ukawa kama mbogo, ndo kama mara kwanza kuona Neema kawa mbogo. Ila mimi ni muungwana, akosae huomba radhi. Na radhi hii sio ya mikono mitupu. Aku, radhi hii ni radhi ya vitendo. Kwanza naomba nikupatie uno la Kisumbwa. Umeona uno la Kisumbwa? Ewa. Sadakta.
Nitakumwagia maji. Hivi mimi najua unaongea vitu vya maana, kumbe unaongea upumbavu. Kwa kumbe umekuja kuongea ujinga ule ulete.
Nimekuja na habari njema, habari ya wokovu na habari ya ukombozi kwenye nyumba hii. Kwa sababu wewe ukitoka hapa na kwenda sehemu nyingine umekombolewa kutoka kwenye ubinti na kwenda kwenye mama mtu mzima, sasa kwenda kutumikia majukumu yako kifamilia, sawa eh? Kama jinsi nilivyokueleza, mimi moyo wangu ni moto rehani kwenye kumpambania penzi la mtu. Mimi si jambo. Makaniki anakupenda kwa dhati, tena kutoka ndani ya moyo wake, sawa eh? Na hapa si jibure, kwanza ana mpango mzuri wa kubadilisha maisha yako, sawa eh? Uhame hapa, wewe sio kutembea kwa miguu.
Sitaki kusikia kuhusu Makaniki, sitaki kuhusu nini. Kama unataka unampenda sana Makaniki, unamtetea sana, kaolewe wewe.
Unasema nini? Niolewe mimi? Koma, shika adabu yako, mimi wa kiume. Sawa eh? Alafu utakaa kwa babako mpaka lini wewe? Kwanza yule pale sio babako. Umesingiziwa tu. Wewe na yule hamfanani. Yaani karangi tu ndo amekachukua kwake. Sawa eh? Lakini vitu vingine hamfanani. Yule babako, ongea vizuri na mama yako. Sema ndio hivyo, bahati mbaya, maskini ya Mungu, ya Allah, bikazi ya Mungu haina makosa, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angekuwepo ungemuuliza, lakini yule sio babako. Achana naye kwanza, na roho mbaya. Wenyekiti wenyewe nikumegee siri. Wenyekiti wenyewe tumempampa tu. Tumempampa.
Shika baba.
Shikamoo nene.
Mwa Ndemara.
Emiza. Madu.
Ulikuwa umeenda wapi?
Wewe nimeenda tuition.
Tuition ni nini?
Wewe nimeenda kujifunza maswala shule.
Aliyekwambia ni nani?
Niambiwa mama.
Mama yako na baba yako nani mkubwa?
Wote.
Ng'ombe nani umemwachia kukamua? Mimi niwe ninakamua, ng'ombe nitafute na kukamua nikamua mimi, wewe umeenda shule tu.
Hata kama umemfumania usingechukua maamuzi ya kumpiga. Ni bora ungekuja nyumbani kutuambia. Sasa nisikilize kwa makini. Naitwa Malasi AKK Mwita Mkuria wano bamanyere kenongo bakora mura taibako. Nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Mwenyekiti Yaloka. Ah. Afadhali nimekukuta. Afadhali umenikuta. Nilikuwa nazungumza na binti yako punde tu. Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti wangu mpendwa, asikuwa na makuna watu, na siku sijamuona. Mimi kijana wake, sina kazi kwa sasa, sina ajira. Nimefika hapa mwenyekiti, lengo na mazumuni, nataka uone unanipa vile vitenda vidogo vidogo vya kupiga polomondo humu kwenye nzengo, kwenye matukio mbalimbali, msiba, harusi, matomolo, baba na mengineyo tu.
Kaa kimya wewe. Hivi Kazungu, unanichukulia mimi sina akili, si ndio? Nimekusikia kila ulichokizungumza. Mwanangu sio binti yangu. Kwa maneno yako umezungumza wewe na kusikia mimi. Wenye kitu tu wenyewe mmenipa tu. Kazungu, hivi wewe ukijiangalia juu mpaka chini, unafanania na kuoa kwenye familia yangu? Na kuuliza unafanania kumuoa binti yangu?
Shule itakusaidia nini? Utakula shule? Haya, hakuna kula ule shule sasa. Kwanza hichi ni nini? Nini hichi? Nini hichi? Sasa hakuna kula. Kwanza ndiye kwa uende shule ni nani? Sogea hapa.
Mwenyekiti, tusifikie huko. Neema, eti Neema, nimesema jambo baya?
Ninakupa onyo la mwisho. Nikija kukukuta umekanyaga tena hizo gwambara zako hapa nyumbani kwangu, nitakachokuja kukufanya wewe, nitakachokuja kukufanya hutokuja usahau. Ah, potea! Potea! Ni aibu gani hii unaoniletea hapa nyumbani Neema? Hivi haya ndo maadili nayo kufundisha?
Amna baba, alikuja tu hapa mara moja na baba. Alikuja tu hapa na anakutafuta wewe.
Neema, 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 Neema.
Baba.
Neema. Umekosa mwanamume ambaye anaweza kakuoa Neema. Unaniletea mtu mwenye minywele minywele, sijui anavuta bange, sijui anafanya nini. Yaani sielewi. Neema.
Baba, hamna baba.
Hasira yangu ukitaka itoke ndani ya kifua changu. Hebu endelea huyu mpumbavu niendelee kumuona na kuja kuzurura zurura hapa nyumbani. Nitakuja kukupiga Neema. Neema, nitakuja kukupiga Neema.
Hivi mwanangu, huu mchele umeununua shilingi ngapi?
Si 1500.
Ulivyo mzuri hivi. Yaani huo ingekuwa ni mimi, ningeuziwa 1700.
Kwa kuwa ni mzee au?
Sijui, yani huu wewe umependelewa sana. Alafu hivi kwa nini unamkataa yule kijana wakati ni mzuri, mstaarabu, ana upendo? Unataka mwanaume wa aina gani wewe?
Mama, mapenzi ni hisia. Alafu sijui na mkosi na yule kijana.
Yaani nikimuona kama nimeona jini. Na ile siku kile kikanga chake kilichokauka kile. Mbona nilimpasha? Nilimfuata. Nilimpasha, nikamwambia nikiona hiyo miguu yake anaileta hapa nyumbani.
Aliyekwambia umpeleke mwanangu shule ni nani? Ni nani aliyekwambia? Nani? Kakwambia nani? Kakwambia nani? Nani kakwambia? Kwa nini umpeleke mwanangu shule? Eh? Unampelekaje mwanangu shule wewe? Kwenda huko. Yaani wewe umpeleka mwanangu shule bila ridhaa yangu wewe? Na mtanikuta. Yaani mtoto unampeleka shule bila hata kukamua. Tanikuta pumbavu zenu nyinyi. Wani sanga duhu.
Na wewe mama achana naye kabisa yule kijana. Akifika hapa anakuchekea chekea mfukuze. Maana siku nikija nikamkuta hapa tamwagia hata maji ya moto. Yaani simpendi, sitaki hata kumuona, sijui kwa nini.
Lakini angalia, hata mimi nilivyokuwa binti nilikuwa nachagua chagua hivyo hivyo. Angalia nilivyompata huyu babako mdogo. Kanizalisha afu kanitelekeza. Angalia na wewe asije akakukuta kama alivyonikuta mimi.
Si ndio mpaka yanikute mama mdogo. Lakini kwa yule hata tuweko wawili chumba kimoja, siwezi nikamchagua yule kaka. Namchukia, sijui kaka aje, simpendi hata. Yaani mama mdogo, tuongelee watu wengine. Tusubiri uko uzeeni nikishakosa ndo labda nitamtafuta. Lakini kwa sasa hivi
Tatizo nyie watoto wa 2000 mpaka yawakute ndo mje kujuta baadaye. Ningelijua huja baadaye. Sasa hivi ninavyokuambia huwezi kunielewa. Ila yakija kukuta utanielewa tu. Mwanangu Mkolosai, hivi ni sababu gani iliyokupelekea mpaka umpige mke wako kiasi hicho? Maana mimi mwenyewe nimezisikia juu juu tu. Na ndio maana nikaja hapa na dada yako ili nipate uhakika kwamba umempiga kweli, na kama umempiga ni sababu gani iliyopelekea umpige kiasi hicho?
Mama, bila shaka unafahamu mimi mke wangu nilikuwa nampenda sana. Na hata wewe ushasema sana swala kuhusu mtoto. Tuna miaka 4 hajazaa. Na yote nishamsamehe, nishavumilia, na yeye ni binadamu. Lakini kitu ambacho amenikosea, nimeamka asubuhi nikaenda zangu kutafuta maisha riziki huko mgodini. Nimerudi, wakati narudi nikamkuta barabarani wamesimama Nairobi.
Sasa wewe hivi una akili kichwani kweli? Umewakuta wakiwa wamesimama, kwani umewakuta wamelala?
Mama mdogo, umeshasikia fumanizi, haijalishi wamesimama au wamelala, ila alivyowaona ni kama watu tayari wana mahusiano. Wao wanamng'ang'aniza kaka, angekufuata au angefanyaje? Fumanizi hiyo ni fumanizi, kashamfumania yule mwanamke hafai.
Wewe, hebu nyamanza na wewe. Hivi wewe unaijua fumanizi wewe? Ulishawahi kufumania wewe?
Mamdogo, hata kama silijui fumanizi, lakini fumanizi ni fumanizi. Kakaangu atakuja kuletewa malazi. Mimi niliona mapema. Mapema nilimuona yule mwanamke. Yule mwanamke hafai. Mwanamke waluwalu, yani ukimuona akili iko juu juu. Yule mwanamke naye kakaangu amejiingiza tu kwenye moto hadi huruma.
Hivi mbona sikuelewi? Unafurahia wifi yako kupigwa au tunasuluhisha ili wifi yako arudi hapa waishi kama zamani?
Hapa penyewe tuko wawili mimi na kakaangu. Kakaangu nikishampoteza nabaki na nani? Mamdogo, mambo mengine usio unayaweka yanakuwa madogo wakati jambo ni kubwa. Hii ni fumanizi na ni uhai wa kakaangu. Akiletewa malazi na yule mwanamke, Robi mimi namwamini. Simwamini, kakaangu anamwamini Robi. Hakuna anayemwamini. Sasa mamdogo, umeshasikia Robi alikuwa na wifi. Na Robi waluwalu kama unavyomjua. Unataka kakaangu tumuue?
Sasa mimi nisifahamu mahusiano yako na Latifa kweli hapa kijijini.
Lengo na dhumuni la kuita hapa, nataka nikuagize kina Latifa.
Kwa kina Latifa?
Tunafahamu Latifa, shemeji yako? Ndio. Nataka nikuagize unipelekee barua ya posa.
Sasa ndugu yangu, barua ya posa na mimi wapi na wapi? Eh? Kwani usiangalie hata mzee mwenye heshima zake akapeleka hiyo posa? Mimi kweli?
Moze, hebu achana na mambo ya kale. Sasa hivi mambo yamebadilika Moze. Eh? Kwani mimi kuita wewe sijaona wazee? Wewe ndio mtongo wa pekee unayeweza kwenda pale kwa kina Latifa. Eh? Haya yote alikuwa anapaswa kuyafanya kaka yangu. Lakini kaka yangu hayupo.
Kwenye shida na raha tunasaidizana. Nitakusaidia. Nitapeleka hiyo barua na kila kitu kitakuwa sawa tu ndugu yangu. Usiwaze.
Basi mimi nimekutia kwa hilo tu, hamna lingine.
Ndugu yangu, mimi nilikuwa naelekea kwenye mihangaiko yangu ya utafutaji wa riziki. Si unaelewa vijana eh? Wewe fanya maandalizi yako, ukiwa tayari utaniambia.
Haina shida ndugu yangu. Basi sawa.
Haya, kwa wakati.
Haya.
Au unataka nini?
Basi tuache hayo. Hata kama umemfumania, kwa nini usingekuja kunishirikisha mimi mama yako mdogo nikajua hata nini cha kufanya? Unafika tu na kuanza kumpiga mtoto wa watu kama ngoma. Kawa ngoma yule.
Mama, najua furaha yako ni kumwona mke wangu amerudi. Sawa. Lakini ukumbuke mama, kuna vita Idi Amin na Nyerere hawakusameana hivi hivi hadi dakika ya mwisho. Mama, mimi atarudi. Nitamrudisha nyumbani. Nitamrudisha ili tu wewe mama mdogo ufurahi, kwa sababu wewe ndio mlezi wetu, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Wewe nenda ukaongee na kakake Mwita. Mkielewana, kakake akibariki dada yake kurudi kwa mume wake. Mimi mwanaume niko tayari. Mimi mtoto wa Zengo sina makuu mama. Atarudi mke wangu binti Eliza. Eliza nampenda bado, nitamsamehe mama yangu. Dada Nu, mule mule. Haina shida mama yangu.
Lakini pia naomba unisamee kwa kilichotokea. Kwa kweli Mkolosai alichokifanya hata mimi kilinikera sana. Ila nimeshaongea naye, tumeshamaliza kila kitu. Kilichonileta hapa, nimekuja kuomba msamaha kwa niaba ya mwanangu na mimi pia. Nikuahidi tu hilo jambo alilolifanya Mkolosai halitajirudia kabisa. Mimi naomba umruhusu mdogo wako arudi kwa mume wake, waendelee na maisha yao, waishi kama zamani.
Mama, naomba unisikilize tena kwa makini. Kuhusu swala la kuja kumwombea mtoto wako msamaha kuwa nimruhusu mdogo wangu aje kwako, hiyo ni ngumu na haitowezekana. Hivyo basi, kama ndio hilo swala limekuleta hapa, naomba uondoke.
Kwanza nifungue. Aisha. Nini sasa? Eh? Mbona hali hali?
Mungu kanipiga.
Aya. Sasa kweli Aisha, eh? Mume amekupiga. Unakuja kukimbilia kwangu? Eh? Haya. Hebu fikiria. Mimi na wewe tuna mahusiano ya siri siri, hakuna mtu anayejua. Sasa ambapo umepigwa na mmeo, anakukanya labda anakufundisha, wewe unaweza kukimbilia kwangu mimi. Kama nimekufuata nyuma nyuma, uone kama unaniweka mimi kwenye matatizo.
Hapana Kazungu, hanifuati. Mwenyewe tu nilivyoona kipigo kimezidi, kabidi nikimbilie huko maana sina sehemu nyingine ya kukimbilia.
Haya, unataka msaada wangu na ameshakupiga. Shida ni nini?
Unakumbuka kile kikao cha juzi cha serikali za mitaa? Sasa mimi niliamka tu asubuhi nikampeleka John shule bila kumpa taarifa yeye, nikijua kwamba tulikuwa wote kwenye kikao, hilo swala atakuwa analifahamu. Alipokuja kumuulizia kujua kwamba nimempeleka John shule. Sasa kanipiga mpaka kanifukuza yani.
Kwa hapo mmeo amekosea.
Kwa sababu unajua kabisa makosa wameumbiwa binadamu, kila mtu anakosea. Pale alipoteleza mwanangu, naomba msamaha kwa niaba yangu na kwa niaba yake. Yaliyopita sio ndwele, tugange yajayo. Mimi ni kama mzazi wa Mkolosai na wewe ni kama mzazi wa Eliza. Naomba tuwashauri yaishe, umruhusu Eliza arudi kwa mume wake, waishi kama zamani. Samahani lakini
Eliza ni mdogo wangu mimi, na mimi ndo nayejua uchungu wake yeye. Unanielewa vizuri? Tokea namlea Eliza sijai hata subutu kumpiga. Unajua nimeshangaa sana bwana Mkolosai kumpiga mdogo wangu. Naomba nikuulize swali. Naweza kukuuliza swali mama?
Uliza.
Wewe kama Eliza angekuwa mwanao, alafu mimi nikampiga, alafu nikamtuma mzazi wangu aje aombe msamaha kwako, wewe ungejisikiaje?
Kuhusu hilo kiukweli ningejisikia vibaya. Lakini tukirudi nyuma, Hakuna mtu mwingine ambaye atakaa katikati yao akawashauri kama sio mimi na wewe. Ndio maana nikaja mimi.
Sawa mama, kwa sababu najua wewe ni mzazi wake na Mkolosai, na hata mimi pia ni mzazi wake na Eliza, japo mimi ni kaka yake, ila tambua ni mimi niliyemlea. Mimi namruhusu mdogo wangu aje kwa mume wake, lakini mama, kwa masharti. Endapo tena itatokea tatizo kama hili lililotokea, mama, nitakachokifanya juu yenu, endapo tena nikisikia kampiga mdogo wangu, tutakuja kuharibiana. Karibu sana mama, karibu sana.
Kwa sababu elimu ni haki ya kila mtoto, lazima apate elimu. Na mmeo inavyoonekana yule hajasoma, na hiyo ndo sababu mimi cha kukusaidia wewe, naomba nikuhifadhi kwa muda, upunguze hiyo hasira yako. Ikishakushuka urudi kwa mmeo. Kwani umekwenda kwa mwenyekiti? Basi sawa, lakini umevuka stage moja. Ukianza kwa mwenyekiti ndio ukaja hapa. We ni mke wa mtu, afu mke wa mtu sumu. Mimi na sina hata maziwa. Twende basi ndani. Haraka haraka sasa mpaka wakuone. Haki ya Mungu. Huyu mtoto kajaliwa saundi bufa. Yaani Twitter zinapiga. Sio hajaniona. Ah! Nyota njema wanza asubuhi. Na imeshanionekania mimi. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Asubuhi asubuhi nenda kumla.
Asante sana bwana Mkolosai, nashukuru sana. Nimekaribia. Lakini pia pole na matatizo ya mkeo. Nilisikia mlipishana na mke wako kauli akarudi nyumbani kwao. Mliyamaliza nafikiri.
Wakazi wa namba 6 hamnaga dogo yani. Yaani ugomvi wa mke wangu wa siku mbili tatu tu tayari mshaunyaka. Kwa taarifa yako sasa, mimi mke wangu sijamuacha. Hata ule ugomvi tushaumaliza. Mke wangu bado nampenda na bado namuhitaji. Na kwa muda huu yumo ndani amelala.
Basi sawa. Samahani bwana Mkolosai. Mimi kilichonileta hapa nilikuwa na machache tu ya kuzungumza na wewe kama mwanamume mwenzangu. Samahani lakini kama nitakukwaza. Mimi nampenda sana mdogo wako Nurati. Na mpaka umeona nimefunga safari nimekuja hapa, ujue nimeshindwa. Maana nimejaribu kama mwanaume. Yaani nimejaribu kupambana mimi kama mimi. Lakini Nurati haonyeshi ushirikiano wowote kwangu. Kwa hiyo nikaona nije kwako. Wewe yule ni mdogo wako na unamudu. Labda uweze kunisaidia kuongea naye. Huenda akanielewa. Maana wewe ni mwanaume na maumivu ya mapenzi unayajua. Jinsi gani mtu anapokuwa anampenda mtu, alafu yule mtu asipoonyesha ushirikiano anaumia vipi? Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu Chonde, naomba unisaidie kuongea naye kama mdogo wako.
Naona umejisahau sasa. Umesahau kama mimi na wewe tumegombana shuleni wewe. Tulikuwaga maadui. Hatujawahi kupatana hata siku hii, hata siku moja. Au ukimya wangu unanichukulia poa, si ndio? Haya, umekaa huko mtaani, umeona Mkolosai ongee chochote, Mkolosai yuko busy, sijui nini, acha nikamchokoze. Nikwambie kitu, kwa mdogo wangu mwanangu unavuka mipaka.
Kazungu, ina maana unioni hapa?
Hapana mzee Makaniki. Unajua siku zote Kondoo anapotembea kinamisha kichwa chini, jua anatunga sheria. Japo mimi sio kondoo.
Mimi hapa si mwingi wa maneno na sitaki propaganda zako. Lengo ni moja tu, nataka nijue nilipokuagiza vipi, umefanikiwa?
Binti Neema anaingia kwenye maya yako, azame kwenye huba zito, na ndo kazi yangu. Na sinaga swala dogo mimi. Jambo dogo kwangu ni kubwa, likiwa kubwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo Makaniki yule mtoto kaelewa, na huu mguu hapa hivi nimetokea kwao. Alafu nimejifunza kitu kimoja, kumbe uzuri na urembo wa Neema na roho yake ni sanjari kabisa, yani vinafanana. Ana upendo wa dhati. Nilivyomwambia tu nina ujio wa ujumbe wa mjomba Makaniki, we nikawa kama nimemchalua mtoto wa watu huyo, anakimbiza jogoo mara mpaka kamkamata kisu wapi, kamchinja, kanichinjia kuku mimi, baada ya kusema tu Makaniki. Kwa hiyo kama mjomba Makaniki una nyota sawa, na mtoto kesha kuelewa kabisa titi for tati, kwa sababu nimetumia madini yote. Kuna mwanangu hapa Popa, hapa mwanangu Bedui nyogo hiyo, nimewachukua papo kwa katikati matilio yao na madini yao kwenye masuala ya hapa. We
Habari za mimi nikusaundishie kwa mdogo wangu, nikupigie verse, nikupigie voko, hiyo kwangu haipo. Na kingine, kama unampenda, kwa nini usitume hata mshenga nyumbani? Tumia akili.
Mkolosai, mimi Nurati sio kwamba niko kwa lengo la kumchezea, na nikutoe tu wasiwasi. Kama Nurati atakubali kuwa na mimi na utanisaidia, mimi niko tayari kutoa barua na kumuoa kabisa. Usinifikirie kama vijana wengine ambao wapo kwa ajili ya kuwarubuni mabinti na kuwaacha. Hapana. Na ndio maana nimejaribu kutumia nguvu nyingi ili niweze kumpata, na ndio maana mpaka leo nipo hapa kwako. Naomba sana unisaidie.
Lutoso, kama utaenda kinyume na tulivyokubaliana, basi utakuwa shemeji yangu. Lakini ukienda tofauti tu, yaani maana yake mimi nakupelekea swaga, natumia akili yangu kumsaundisha yule dogo, na ni mdogo wangu. Leo hii uniletee mchezo wa kiuni, mimi ndo muhuni, bila shaka unanikumbuka, haujanisahau michezo yangu ya shuleni. Kuna jamaa mmoja anasemagaje, mwili mdogo sound ya bufa. Sasa mi mwili mdogo sound ya simu, ndio utajua sasa. Tumemaliza.
Nitashukuru sana Mkolosai kama litafanikiwa.
usipime, ni moto. Kwa hiyo nikutoe hofu, kila kitu kinaenda sawa. Ila tulikuwa hatujamaliza mada, babake akawa amefika, ambaye ni mwenyekiti. Mwenyekiti alivyoniona, alifurahishwa na ujio wangu. Karibu sana kijana wangu, jisikie upo nyumbani. Karibu sana. Akanipa kiti babake na akapangusa kile kiti, kutafuta zile vumbi. Kama mfalme nikakaa. Umempa maji ya kunywa huyu? Sijampa baba. Fuate maji, nikapewa maji ya kunywa. Sawa, kijana karibu sana hapa, ni kama kwenu. Kwa baadaye akawa amenikonyeza kwamba nimsubirie kwa mbele, nikamsubiria. Babake alienda kuoga, akaniambia fikisha ujumbe huu kwa Makaniki. Sawa, mwambie nampenda sana. Sema tu ndio hivyo, sisi watoto wa kike tuna aibu. Sawa, kwa hiyo yule ni aibu tu namfanya kushishia majibu yako. Kitu kingine nilivyokuambia, shilingi 10,000 anahitaji. Sawa, ana muda jala chipsi. Yule mtoto sio akula ugali, atakomaa sura bado mapema. Atafika kwako ameshakomaa, tumbo gumu kwa sababu ya ugali na msusa. Kwa hiyo 10,000 nipatie, nimpelekee, niagizie chips.
Kumbe shida ni pesa. Tatizo sio pesa. Tatizo je, wewe utafanikiwa kwa kile nilichokuagiza? Hela nakupa. Hii hapa. Shingapi?
Tembo hiyo 10,000.
Aya, nakupatia. Sasa ole wako uende kinyume na tulivyokubaliana. Nadhani unanijua vizuri.
Yenyewe. Basi sawa. Mimi nitampelekea. Nikutakie siku njema, kuwa na wakati mwema.
Mateso, oh, oh, mateso kuhangaika. Mateso, oh, mateso kuhangaika. Ah, jamani jamani, mkeo. Ah, jamani jamani. Nzuri tu jamani. Kwema kabisa mkeo.
Kwa nimekumiss sana.
Mimi pia nilikuwa nimekumisi, huwezi amini. Toka asubuhi nataka niondoke lakini miguu ikawa mizito. Nikasema hapa kuna nini jamani? Kumbe mpenzi wangu unakuja, nyonga mkaliaini wangu. Nilikuwa nimekumisi wewe. Ah. Aisha. Huyu hapa anaitwa Nkela. Nkela. Huyu hapa anaitwa Aisha. Aisha, huyu hapa anaitwa Se, mke wangu. Huyu ni mgeni wetu.
Usijisaulishe mimi ni nani. Nataka uniambie huyu ni nani?
Kwanza nishukuru kabisa kwamba nimekukuta, kwa sababu nilijua kwa muda huu utakuwa umeshaenda kupiga zako kahawa. Maana wewe na kahawa ni kama mjomba wangu Imani. Yaani mjomba kwenye kahawa umtoi.
Hata leo sijaamka vizuri, sijaamka na mudi ya kwenda kwenye kahawa.
Kilichonileta hapa mzee Makaniki, nimeagizwa kuleta barua ya posa.
Barua ya posa?
Ndio.
Hiyo barua ya posa inamhusu nani?
Hii barua imemlenga binti yako Latifa.
Lakini ni kwa nini uagizwe wewe kijana mdogo, na wakati kuna wazee wengi tu hapa kijijini wenye heshima zao walipaswa wailete hiyo barua? Na maana hajaona mzee mwenye busara zake akaniletea.
Hata mimi hilo swali nilimuuliza, lakini alichodai ni kwamba yeye alikuwa akimtegemea sana kaka yake, na kama unavyojua alipopata matatizo ya kupotelewa na kaka yake, kwa hiyo hakuona mtu mwingine wa kumsaidia, akaona nitafute mimi kwa kuwa mimi ni rafiki yake wa karibu sana.
Sawa. Ningependa nijue ni kijana gani huyo ambaye ameleta barua kwangu?
Sio mwingine ni Zezi.
Sawa, nakwambia huyu jana tokea mwano nikanasikia mwizi, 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 nikasema ah, ni nani huyo? Hapo na kama vile sauti ya kike. Nilipotoka nje na panga nikamkuta huyu binti, nikabidi kumsalimia. Sisi Marastaman, Makunga the Babylon, tuna roho nzuri ya kusaidia tupate sababu kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ikabidi kumsaidia huyu kibonge, kama jinsi unavyomuona ana shida, tumemstiri hapa. Ni kwamba amekuja hapa kanenepea hapa, amekuja na unene wake hivyo hivyo. Wewe msaidie begi mgeni, chukua begi la mgeni, peleka ndani. Peleka.
Kazuri.
Eh?
Basi
Yaani huyu nimemsaidia kama jinsi nilivyokuambia. Na wala hata simjui.
Usimtanie.
Wewe usimwambie ukweli. Umekaa unapumua pumua juu juu, mimi unasababisha matatizo, mimi ni mke wangu juu.